Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola anayepasa kushukuriwa kwa neema zake mbalimbali ambazo amewaneemesha viumbe, na hakuna neema kubwa kama neema ya Uislamu. Uislamu ni neema kubwa kuliko neema zote ambazo mwanadamu amewahi kuneemeshwa na neema kama hizo. Na ndiyo maana utawakuta mitume alayhimussalam walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie watakapoondoka katika dunia waondoke hali ya kuwa ni Waislamu. Utaona Nabii Yusuf alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu aondoke duniani hali ya kuwa ni Muislamu. Lakini vile vile ukisoma Qur'an utakwenda kumuona Nabii Yaqub alayhi salam kabla ya mauti kumpata aliwakusanya watoto wake akawa yuwawahusia namna gani wafanye bidii na wamuombe Mwenyezi Mungu ili wakiondoka duniani waondoke hali ya kuwa wao ni Waislamu. Tukiwa katika silsila na mwendelezo wa kuzungumza asharatu saa, zile alama za kiyama. Leo ndugu zangu Waislamu, alama tutakayoanza nayo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza ni zama za Arruwaibidha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kueleza jumla ya alama za kiyama alisema kutafika wakati wenye kuzungumza katika wakati huo atakuwa ni Arruwaibidha. Asli ya mwenye kuwazungumzia watu ni awe ni mtu mwenye akili, ni mtu ambaye kwamba anafahamu zake, ni mtu ambaye kwamba ni mtukufu kwa jamii ile. Mtu ambaye ni duni hawezi kuwazungumzia watu ambao ni watukufu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alitueleza kwamba miongoni mwa alama za kiyama ni kufikia wakati watakaozungumza ni wale watu duni, watu wasiojua, watu ambao hawana malaka wala hawana mumtalakat wala hawana muahilat za wao kuwazungumzia watu. Lakini watu kama wale itafika kipindi wao ndio watakaokuwa ni wenye sauti na ndio watakaokuwa wakiwaamulia watu wengine ambao hao watu ni watukufu kuliko hawa wengine. Sayyiduna Abi Huraira amepokea hadithi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliposema innaha satati ala nnasi Sinuna khaddaa. Mtume asema hakika ya amri na shani, watu watajiliwa na miaka khaddaa, miaka yenye kudanganya, miaka yenye kuhadaa. Miaka hii Mtume asema yusaddaqu fiha alkadhibu, yule mtu ambaye ni mrongo ndiye atakayesadikishwa, mrongo ndiye atakayeitwa mkweli. Wayukadhabu fiha as-sadiqu, na yule mtu ambaye ni mkweli katika zama hizo ataonekana yeye ndiye mrongo. Wayutamanu fiha alkhainu, Mtume asema katika zama hizo mwaminifu ataonekana kuwa ndiye mwenye kufanya khiana. Wayukhawanu fiha alamin, na katika zama hizo yule mtu ambaye ni mwaminifu ataonekana yeye ndiye khain. Kwa hivyo ni zama ambazo mrongo atakuwa ni mkweli, mkweli atakuwa ni mrongo, mwaminifu ataonekana kuwa ndiye mwenye kufanya khiana, na mwenye kufanya khiana ataonekana kuwa ndiye mwaminifu. Kisha Mtume Muhammad akasema wayantiqu fiha arruwaibidha, katika zama hizi watakaozungumza ni wale arruwaibidha, wenye sauti, wenye kukubaliwa katika jamii ni arruwaibidha. Mtume akaulizwa, wama ruwaibidhatu ya Rasulallah, ruwaibidha, kilma cha arruwaibidha nini? Mtume Muhammad akasema assafihu yatakallamu fi amri al-amma. Arruwaibidha ni mtu ambaye ni safihi. Safihi tumezungumza katika silsila zetu za nyuma, ni mtu ambaye ni khafifu la akli, ni qalilu tadbir, ni yule mtu ambaye ni safihi, ni yule mtu ambaye kwamba hajui kupeleka mambo, akili yake ni ndogo. Mtume asema yatakallamu fi amri al-amma, lakini bwana kama huyu ndiye atakayekuwa akizungumza katika jambo la watu wote. Kwa hivyo ni mtu ambaye yeye mwenyewe ni safihi. Na katika riwaya nyingine Mtume alayhi salam alisema arrajulu tafihu yatakallamu fi amri al-amma, ni mtu duni, lakini mtu kama huyu yuwazungumza mambo ya umma, yuwazungumza mambo ya jamii. Wakati ambapo ndugu zangu ilikuwa yatakikana na yastahiki mwenye kuzungumza mambo ya jamii, mwenye kuzungumza mambo ya watu kuenea, wawe ni wale watu watukufu, ni wale watu ambao wastahiki kuizungumzia na kuitolea maamuzi jamii kama ile. Lakini kwa sababu zama hizi itakuwa mambo yamebadilika, mambo yametegemezwa kwa watu ambao sio wanaostahiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema zama kama hizi watakaozungumza ni arruwaibidha. Na ndugu zangu, ukiangalia kwa hakika ndizo zama ambazo tuishi nazo leo. Zama tunazoishi leo, utaona wenye sauti, wenye kauli, wenye amri na kukataza ni watu ambao ni arruwaibidha, ni watu ambao ni duni, ni watu ambao ni mahafifu. Na ndiyo leo utaona mwanasiasa ataka kuzungumzia, ataka kuwazungumzia watu wa dini. Leo utaona mfanyibiashara ndiye mwenye maamuzi juu ya watu ambao wana ilmu. Ukamwona tajiri ameingia msikitini au amejenga msikiti, lakini tajiri yule kwa kuwa ana pesa hakuangaliwi kwamba labda ni mtu duni, hakuangaliwi kwamba dini yake haijua kipimo gani, lakini kwa kuwa yeye ni mtu ambaye ana pesa, ukamwona mtu yule ndiye anayeamrisha na ndiye anayekataza na ndiye anayeutolea uamuzi msikiti mzima, na watu wote katika msikiti kuanzia imamu mpaka maamuma lazima wakubali, kwa kuwa anayezungumza ni mtu ambaye amemiliki. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watakaokuwa wakizungumza katika zama kama hizi ni arruwaibidha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni alama ambayo twaishi nayo na ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Leo twaiona katika ulimwengu wetu, twaishi nayo katika zama zetu.
kama namna alivyotabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alama nyingine katika alama za kiyama ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza, Mtume asema kutafika wakati itakuwa as'ada nnas, yani mtu ambaye ana saada zaidi, mtu ambaye ni mbora zaidi ni Luka ibn Luka. Ni Luka. Kiswahili Luka itasema ni mtu mkorofi, mtu ambaye kwamba amezaliwa na baba ambaye ni mkorofi. Itafika kipindi yeye huyu bwana atakuwa ndiye as'ada nnas, atakuwa ndiye msuudifu zaidi wa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas asema, la tadhhabu dunya la tadhhabu al-ayyamu wal-layali hatta yakuna as'ada an-nasi bid-dunya Luka'u ibnu Luka'in. Mtume asema dunia haitaondoka mpaka itafika kipindi mbora wa watu, yule mtu ambaye kwamba ni saidi kwa watu atakuwa ni Luka, kijana cha Luka. Luka, wanazuoni wa lugha wameifasiri kwa maana takriban tatu. Tafsiri ya kwanza wamesema Luka ni mtu ambaye ni arradiu, ni mtu mbaya, alladhi la yuhmadu ala khuluqin, ni mtu mbaya ambaye hahimidiwi kwa tabia. Yani kwa ufupi, Luka ni mtu ambaye tabia zake ni mbovu. Hii ni tafsiri ya kwanza ulamai katika kuifasiri maana ya neno Luka. Tafsiri ya wanazuoni ya pili katika maana ya neno Luka wasema ni alabdu assayiu, ni mtumwa mbaya, mtumwa ambaye kwamba tabia zake ni mbovu. Hii ni maana ya pili. Maana ya tatu ulamai wasema alluka ni mtu ambaye ni pite au ni mtu ambaye ni mjinga. Huyu na yeye pia aitwa nani? Luka. Na mwanamume aitwa Luka, mwanamke huvutwa huitwa Luka, kulingana na lugha namna inavyokwenda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kiyama kabla ya kusimama itafikia kipindi msuudifu wa watu atakuwa ni huyu bwana, atakuwa ni mtu ambaye kwamba hana tabia ya kupendeza, imma tafsiri hiyo, au atakuwa ni mtu ambaye tabia zake ni mbovu, au atakuwa ni mtu ambaye ni pite, ni mjinga. Lakini kwa bakhti za makama hizo, yeye atakuwa ndiye mwenye saada, ndiye mwenye maisha mazuri, ndiye mwenye magari, ndiye mwenye majumba. Yeye ndiye ambaye mkitaka haja zenu lazima mwendee mtu kama huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine asema, yushiku an yaghliba ala dunya Luka ibn Luka. Mtume asema yakaribia ashinde katika dunia Luka ibn Luka, manake yakaribia hii dunia imilikiwe na ishikwe na watu ambao ni Luka. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, la tadhhabu dunya hatta taswira lilukai ibn Luka. Mtume asema dunia haitaondoka mpaka hii dunia itakuja kuwa mwenyewe ni Luka ibn Luka, ni mtu ambaye ni mkorofi na amezaliwa na watu ambao ni wakorofi. Sasa ni nini maana ya saada? Mtume anaposema hatta yakuna asada nnas Luka ibn Luka, nini maana ya saada? Maana ya saada itakuwa hawa wakorofi ndio ambao kwamba wana buyutun wasia, ndio wenye nyumba ambazo kwamba ni pana. Hawa watu ambao ni Luka ndio watu wenye marakib fahira, ndio wenye vipando vya fakhri. Hawa watu ambao ni Luka wao ndio watakaokuwa ni matajiri. Kwa hivyo wewe ambaye si Luka, maisha yako yapelekwa na watu ambao hizi ndizo sifa zao. Hivi ndivyo namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza katika alama hizi za Kiyama, na ni alama kadhalika twaishi nayo katika zama za leo. Twaishi na watu ambao, ndugu zangu, ukiwaangalia tabia zao ni mbovu, ni watu ambao hawana akhlaqi, ni watu ambao ni wajinga, ni watu ambao ni mapite. Lakini Kwa kuwa dunia leo imewaelekea wao, kwa kuwa leo wao ndio wenye sauti, imekuwa ndugu zangu Waislamu, lazima watu kama hawa tuwanyenyekee, na ndiyo dunia yetu leo iweze kwenda mbele. Hii kadhalika ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza alama nyingine miongoni mwa alama za Kiyama. Mtume alisema kwamba miongoni mwa alama za Kiyama ni ittikhadhu lmasajidi turuqan, ni misikiti kufanywa ni njia. Ni nini maana ya msikiti kufanywa ni njia? Mtume alayhi salatu wassalam alizungumza alama hii kuonyesha ya kwamba yeni misikiti itakuwa ina milango tofauti, milango miwili mitatu. Kwa hivyo mtu yuwaingia kwa mlango wa huku, yuwatoka na mlango wa huku, au mtu yuwaingia na mlango wa huku, yuwatoka na mlango wa kule. Mtu kama yule yuwapita si kwa sababu yuwataka kuswali, bali yuwafanya ni kama ni njia, manake yuwapita na huku atokee kule, si kwamba labda yuwaingia ndani ya msikiti kama ule apate kufanya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba hii kadhalika katika akhiru zamani itafanyika. Itafika kipindi watu watafanya msikiti ni kama ni barabara tu ya kupitia, lakini watu kama wale hawaingii katika msikiti kwa ajili ya kufanya ibada. Na hii kadhalika ni jambo ambalo kwamba twaona ikiwa huku kwetu hakuna, lakini katika baadhi ya sehemu kwafanyika mambo kama haya, katika baadhi ya nchi yafanyika mambo kama haya, ikawa misikiti watu waitumia kwa kupitia tu barabarani, lakini misikiti kama ile watu hawaitumii kwa ajili ya kufanyia ibada kwa namna yoyote. Miongoni mwa alama za Kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, Mtume asema kutafika kipindi mahari yatakuwa ghali. Ukitaka kuoa mwanamke ni pesa nyingi. Kisha kipindi hicho hicho itakuwa farasi kadhalika yuko ghali. Ukitaka kununua farasi basi lazima utoe pesa nyingi sana. Kharija Ibn Salti al-Barjami amepokea asema, kharajna ma Abdillah, tulitoka pamoja na Abdullah ibn Mas'ud min darihi, tulitoka nyumbani kwake. Wal imamu raki'un, hali ya kuwa imamu msikitini yuwaswalisha. Asema farakana, na sisi tukaingia msikitini tukaswali. Thumma mashaina, kisha tukatoka tukatembea, hatta tasalna bisafi, mpaka tukaungana na swafu. Anavyosema Kharija ni kwamba wametoka nyumbani watembea na imamu yuwaswalisha. Imamu aliporukuu na wao wakarukuu, kisha wakawa watembea polepole, kama ile kutembea mtu akiwa katika msikiti, kutembea hatua kwa hatua mpaka amfikie imamu. Asema na sisi tukatembea tembea hata tasalna bisafi, mpaka tukaungana na swafu, ikawa sote twaswali mahali pamoja. Asema baada ya kumalizika swala, tulipotoka msikitini, famarra rajulun, akapita mtu mmoja kutupitia pale mahali tulipo sisi. Huyo bwana alipopita akasema, assalamu alaika ya aba Abdirrahman. Amemsalimia Abdullah ibn Mas'ud peke yake, wakati Abdullah ibn Mas'ud ameketi na wenzake, lakini alimsalimia akamwambia, assalamu alaika ya aba Abdirrahman, amani iwe juu yako ewe aba Abdirrahman. Abdullah ibn Mas'ud aliposikia huyu bwana atoa salamu hii, akasema Allahu akbar, sadaqa Allahu wa rasuluhu. Akasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, amesema ukweli Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa mabwana wakamuuliza Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, wakamwambia kaannahu raaka taslimu rajul, kama kwamba huyu bwana alipokusalimia hii salamu yake imekubabaisha, imekushtua. Kwa nini hii salamu imekushtua? Aliposema assalamu alayka ya aba Abdirrahman, ukasema Allahu akbar, sadaqa Allahu wa rasuluhu, kwa nini salamu yake imekushtua? Abdullah ibn Mas'ud akasema ajal, ndio salamu yake imenishtua, kwa sababu kana yuqalu, kwasemekana, Inna min ashrati saati. Na Abdullah ibn Mas'ud anapozungumza maneno haya ni kwamba ameyachukua kwa Mtume Muhammad, asema inna min ashrati saati, miongoni mwa alama za kiyama, an tutakhadha almasajidu turuqa, ni misikiti ifanywe ni njia, kama namna tulivyozungumza. Ni mtu yuingia na mlango wa huku yutoka na mlango wa kule, ni mtu yuingia na mlango huu yutoka na mlango huu, lakini hapiti msikitini kwa ajili ya kuswali. Wa an yusallima ar-rajulu ala ar-rajuli bilma'rifati, na mtu amsalimie mtu mwingine kwa kujuana. Na tumezungumza nyuma kwamba hii ni katika alama za kiyama, kwamba itafika kipindi watu watakuwa wakisalimiana kwa kujuana. Watu watakuwa wameketi Waislamu wengi na makazu yao na kofia, lakini mtu akipita atasema salamu alaika fulani, salamu alaika Ali, salamu alaika Said, kama kwamba wale wengine hawahitaji salamu kama ile. Kwa hivyo Abdullah ibn Mas'ud asema kwamba katika mambo yaliyokuwa yakizungumzwa, wa an yusallima ar-rajulu ala ar-rajuli bilma'rifa, ni mtu amsalimie mtu mwingine, lakini wasalimiana kwa kujuana, si kwamba wasalimiana kwa sababu ya Uislamu. Kisha akasema wa an tattajira almar'atu warrajulu jami'an, na mwanamke afanye biashara pamoja na mwanamume jami'an, kwa pamoja. Na kadhalika hii tumeizungumza huku nyuma kwamba miongoni mwa alama za kiyama Mtume asema kutafika kipindi itakuwa mwanamke yuwafanya biashara kama anaofanya mwanamume. Yeye ni mume akitoka asubuhi huenda kibaruani, na mke na yeye atatoka yuenda zake kibaruani. Watu watakuwa wafanya kazi ili kuyasukuma maisha. Na zote hizi ni alama tuishi nazo. Kisha Abdullah ibn Mas'ud akasema wa antaghluwa an-nisa'u wal khailu, na miongoni mwa alama za kiyama ni ifike wakati wanawake wawe ghali, farasi kadhalika wawe ghali. Mwanamke kuwa ghali ni kwamba ukitaka kumuoa utatajiwa shekhe mahari mpaka akili yako utakaribia kushikwa na wazimu. Utakwenda utaambiwa kuna maziwa na kilemba ni kiasi kadhaa, sijui kuna ukaja ni kiasi kadhaa, sijui utaambiwa kuna gora ya leso ni kiasi kadhaa, utaambiwa ikiwa ni baba sijui kuna kofia ya mshazari ambayo kwamba ni kiasi kadhaa. Yani utatajiwa vile vitu, bado hivi vyote unavyotajiwa bado haujafika masala ya kuzungumzia mahari. Hivi unavyozungumziwa vyote, wazungumziwa zile vitu vidogo vidogo ambavyo ukiangalia kwa hakika utakuta gharama yake ni kubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizi zote ni miongoni mwa alama za kiyama. Abdullah ibn Mas'ud asema wa antaghlu an-nisa'u wal khailu, wanawake wawe ghali, farasi wawe ghali, jamian, vyote hivi. Thumma tarkhus, kisha kutakuja kufika wakati watakuwa rahisi. Ukitaka kuwa mwanamke utaoa karibu na bure, ukitaka kununua farasi utampata karibu na bure. Mtume asema baada ya hapo fala taghlu abada, hawatokuwa ghali tena kabisa. Baada ya hapo hawatokuwa ghali milele. Lakini ndugu zangu, ukiangalia zote hizi utaona ni alama za kiyama ambazo tuishi nazo leo. Ndugu zangu, ukiangalia kwa mfano katika masala ya mahari, leo kuna mabarobaro washindwa kuoa, si kwa sababu hawataki kuoa, lakini barobaro yuwajiuliza, nikienda nitatoa nini? Kwa sababu ukifika ukipigiwa vile vitu gharama zote mpaka ukimaliza, utakuta ni malaki ya pesa uyaweke hapo. Kisha sasa uje uambiwe kwamba binti yetu mahari yake ni kiasi hichi. Kwa hivyo ni kama kwamba wajenga, yani wewe waoa, lakini ni sawa na kwamba wajenga ile hisabu ambayo utakwenda kuipata katika kuoa kama kule. Na yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuwa ni miongoni mwa asharatu saa, ni miongoni mwa alama za kiyama. Miongoni mwa alama za kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitabiri ya kwamba zitafika na leo taban tuishi nazo ni haya masala ya takarubul aswaq, masoko kuwa karibu karibu. Mtume amesema miongoni mwa alama za kiyama itafika kipindi masoko yatakuwa karibu karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la taqumu saatu, kiyama hakisimami, hatta tadhhara alfitanu, mpaka fitna zidhihiri, Wayakthura alkadhibu, urongo uwe mwingi. Watatakaraba alaswaqu, na masoko yawe karibu karibu. Ni nini maana ya masoko kuwa karibu karibu? Ulamai wana kauli takriban tatu katika kueleza haya masoko kuwa karibu karibu ni namna gani. Miongoni mwa akwali za ulamai wasema ni suratul ilmi bima yakunu fiha min ziyadati siri wa nuksanihi, ni ule uwepesi wa kujua katika mambo ya soko kile ambacho kwamba bei kuzidi na kupungua. Na leo ndugu zangu, ukiangalia kuna lile soko la kuna soko la kiulimwengu. Leo ukiangalia kwa watu ambao washughulika na mambo ya biashara, utaona mtu ameketi na laptop yake au kompyuta au TV yake, yuangalia masoko ya dunia. Leo shilingi ya wapi imepanda bei, ni shilingi ya wapi leo imeshuka. Je, leo dola iko kiasi gani kwa pesa ya Kenya? Leo je, dola leo kwa pesa ya Tanzania imeshuka haikushuka? Na ikiwa leo dola imeshuka au euro imeshuka, ni kwa nini euro imeshuka au dola imeshuka? Yani kuna watu mtu ameketi, lakini ile ilmu ya kujua leo soko laenda namna gani mtu yajua hapa hapa. Angalia katika TV mathalan, au hata angalia katika vyombo vya habari, utaona ndugu yangu Muislamu wazungumziwa leo tomata Tanzania sokoni zilikuwa kwa kiasi fulani, leo kitunguu maeneo fulani ilikuwa kwa kiasi fulani. Yani vile vitu vyaelezwa, hawa watu wamejua namna gani? Ile ilmu ya kujua namna hii kwamba leo soko kitunguu kimefika vipi, tomate imekuwa namna gani, kabichi limekuwa namna gani. Hii yote Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam ni katika zile asharatu saa, yani ni katika alama za kiyama, taqarubul aswaq, yale masoko yamekaribiana. Hii ni kauli ya kwanza ya ulama. Kauli ya pili ya ulama wasema maana ya taqarubul aswaqi ni sur'atu sairi min suqin ila suq walau kanat masafatu tariqi ba'idatan jiddan. Ulama wasema ni wepesi wa kwenda, wepesi wa kwenda soko hili mpaka soko hili, hata kama mahali pambali. Na alhamdulillah leo ukiangalia ulimwengu umekunjwa kunjwa, umefanywa ni kama kitu kimoja. Leo watoka na ndege, ushatoka soko la Kenya umelijua liko namna gani, wapanda ndege wenda walijua soko la Omani liko namna gani, watoka Omani kwa siku hiyo hiyo moja waenda sehemu nyingine waliangalia soko. Kwa hivyo kwa muda wa siku moja umeyatembelea masoko tofauti tofauti, kwa sababu ya ile suratu sair, wepesi wa mwendo, kupitia kwa magari, kupitia kwa gari moshi, kupitia kwa ndege na kadhalika, kupitia kwa hizi internet ambazo leo twazitumia za tufahamisha kinachoendelea maeneo mengine. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu ya ulama kuhusiana na taqarubul aswaq, ulama wasema ni muqarabatu ba'dhiha ba'dhan fil as'ari, ni yale masoko yatakurubiana yenyewe kwa yenyewe katika bei, na yatakuwa yale masoko yakifuatana. Soko la Mombasa likishakujua ya kuwa soko la Tanzania leo hichi kimeuzwa hivi, soko la Kenya labadilisha bei kwa sababu ya soko la Tanzania, na soko la Uganda nalo likijua kwamba soko la Kenya leo wameuza kitu fulani kwa bei hii, na soko la Uganda labadilisha bei. Kwa hivyo itakuwa yale masoko kukaribiana kwenyewe yamekaribiana katika bei na yakifuatana, yakiandamana katika bei. Hizi zote ni katika asharatu saa, masala ya taqarubul aswaqi, kama namna alivyozungumza na kutabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi zote ni alama za kiyama, ni alama ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizizungumza akazitabiri. Na mbali na alama hizi kuna alama nyingine tumbi nzima ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizieleza ya kwamba tutakapoziona alama kama hizi, Basi tujue kwamba kiyama kitakuwa kiko karibu. Haya ndugu zangu Waislamu, ndiyo ambayo tumeweza kuyazungumza katika halaka yetu ya leo, katika silsila yetu ya leo, kulingamana na asharatu saa, tukimuomba Mwenyezi Mungu atukutanishe katika halaka nyingine ili tuendelee kuzungumza alama za kiyama zilizozungumzwa na Bwana Mtume Muhammad, tukimuomba Mwenyezi Mungu ajalie vikao vyetu kama hivi viwe ni vikao vya kheri, ni vikao vya baraka, na vikao kama hivi viwe ni vyenye kuleta matunda katika jamii yetu ya Kiislamu. Kwa haya machache na mengi, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.